Tanzania ruling party CCM has expelled Dr. Emmanuel John Nchimbi from the party a day after he announced his resignation from his position as the vice president. The decision was announced by CCM Secretary General Ambassador Dr. Asha-Rose Migiro after a meeting of the party's Central Committee and the National Executive Committee chaired by President Samia Suluhu.
Kufuatia hayo, kwa kauli moja, Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi ilipitisha uamuzi kwamba kutokana na mienendo iliyokiuka kanuni zetu zinazohusu nidhamu na maadili, ndugu Nchimbi afukuzwe uwanachama kwa mujibu wa kanuni zetu. Kwa hiyo tunapenda kuwafahamisha wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi na wananchi kwa ujumla kwamba Chama cha Mapinduzi kimefikia uamuzi huo. Kwa hivyo kuanzia hivi sasa ndugu Nchimbi amefukuzwa wanachama na sio mwanachama tena wa Chama cha Mapinduzi.
The move opens a new chapter in the political journey of Dr. Nchimbi, who has held various positions in the government and within CCM, including being the Secretary General of the party before being appointed as the running mate of President Dr. Samia Suluhu Hassan in the 2025 general election. Dr. Nchimbi was sworn in as the Vice President on November 3rd, 2025. On August 25th, Dr. Nchimbi announced his resignation from the position of the Vice President and consequently retired from the active politics and public service.
Maamuzi pale na mimi nimejifunza jambo pale, umeelewa? Sema tu.
His expulsion from CCM now brings to a dramatic end to his long journey within the party, which he has served for many years. Nchimbi has been advocating for a new constitution in Tanzania.
Ndio maana kama nina kitu cha kuwaambia Watanzania, ningeambiwa hebu makamu wa rais waambie Watanzania jambo moja tu. Wakisema una jambo la kuwaambia Watanzania moja tu, unapewa nafasi ya mwisho, sema moja. Nitasema pambaneni mpate katiba mpya. Pambaneni mpate katiba ambayo ina makubaliano ya wadau wote, katiba yenye mwafaka katika taifa, katiba itakayotupeleka mbele miaka 50 inayokuja. Katiba ambayo kila Mtanzania popote alipo atajisikia fahari kujitambulisha, mimi natoka Tanzania.
To this effect, President Samia Suluhu has appointed Deogratius John Ndejembi to be the vice president. Ndejembi, aged 43, is currently the Member of Parliament for Chamwino and the Minister for Energy. Ndejembi is now awaiting formal approval by Parliament before being sworn in as the 13th Vice President of Tanzania. Kevin Sewe, Mwanzo TV.